Serikali imeruhusu safari saa 24, kwamba unaweza kuondoka asubuhi muda wowote ambao unataka kwenda, lakini pia miongoni mwa hizo safari ni pamoja na safari za usiku.
Za usiku, ndio. Ndio.
Wakati safari hizi zinaanza kulikuwepo na mashaka mengi sana kuhusu usalama wa wale ambao wanasafiri nyakati hizo za usiku.
Za usiku.
Kama unakumbuka mabasi ya hakuna kulala, hasa hasa kule Mbeya, zile costa za hakuna kulala wakati zinafanya safari zake, ni kama zilikuwa na ajali nyingi fulani hivi, ni kama nimesema hivyo, zilikuwa na, ni kama zilikuwa na ajali fulani hivi nyingi nyingi, zikawa zinasemwa sana.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini mwisho wa siku sasa hivi tunaona hata mabasi makubwa yanasafiri nyakati za usiku. Zipo ratiba kabisa, labda kutoka Dodoma kwenda Tunduma saa 1 usiku mpaka kesho, na maana unakuwa umeshafika. Lakini sasa bado kuna hofu miongoni mwa abiria kwamba huenda safari za usiku si salama zaidi kama ilivyo safari za mchana, kwamba usiku Mwenyezi Mungu aliumba kwa ajili ya kulala tu na kupumzika, si kwa ajili ya kukaa kwenye usukani.
Ndio. Mhm.
Sasa kwamba pengine dereva kuna wakati ukifika atakuwa anasinzia, na hasa hasa akiwa peke yake huenda akasababisha ajali.
Ndio. Ajali.
Na hapa kumekuwa na kama kaligi fulani hivi Fred, kwamba kati ya mchana na usiku ni safari zipi ambazo zina ajali zaidi, kama ni mchana ama usiku.
Mhm. Ndio.
Hasa katika ripoti na tahadhari hapa, mkurugenzi wa huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani nchini Tanzania RSA, Nasol Mansur Nasol, anatupa taarifa zaidi kuhusu mchana na usiku, safari zake, ajali zinawiana kwa kiasi gani ama hali ikoje upande wa mchana ama usiku.
Tunaanza kwamba ajali za usiku ni zipi na nini maana ya hizo ajali za usiku. Tangu tumeanza kuruhusu mabasi kutembea usiku, kumekuwa na misemo ya safari za usiku na ajali za usiku. Mwingine atakwambia ajali za usiku zimekuwa nyingi au ajali za mchana zimekuwa nyingi kuliko usiku. Je, tunaposema safari za usiku au ajali za usiku tunamaanisha nini? Neno usiku limetafsiriwa kwenye sheria ya kanuni ya adhabu, yani Penal Code, sura ya 16 ya sheria ya Tanzania kuwa ni muda kati ya saa 1 jioni na saa 12 alfajiri. Hivyo ndivyo kusema kwamba tunaposema safari za usiku tunamaanisha safari zinazoanza kati ya saa 1 jioni na kumalizika saa 12 asubuhi. Baada ya saa 12 asubuhi ni safari ya mchana kwa maana ya asubuhi ya day. Safari inaweza kuanza mchana ikaishia usiku, na safari pia inaweza kuanzia usiku ikaishia mchana. Hivyo iwapo gari iliyoanza safari saa 8 au 9 mchana ikapata ajali saa 1 au saa 2 usiku, ajali hiyo imetokea usiku, ni safari ya usiku. Iwapo gari ilianza safari usiku mfano saa 3 ikapata ajali saa 12:30 au saa 1 asubuhi, basi ajali hiyo ni ajali ya mchana na sio ya usiku, maana muda wa kisheria wa neno usiku umepita. Kama gari imeanza safari saa 1 jioni ili kuishia saa 11 alfajiri au 12, ikapata ajali muda wowote kati ya saa 1 jioni na saa 12:30 asubuhi, hiyo ni ajali ya usiku. Kwa hiyo tunaposema ajali za usiku zimepungua au zimeongezeka, ni lazima kuzingatia muda ambao ajali imetokea. Ndugu zangu, kiuhalisia tunaposema gari za usiku tunamaanisha gari ambazo sehemu kubwa ya safari inafanyika usiku. Yani kama gari inatakiwa kusafiri kilomita 800, basi karibu 75% ya safari inayofanyika usiku na sehemu iliyobaki ndio inafanyika mchana. Sehemu hii ya mchana mara nyingi ni ile ya wakati safari inaanza au inaishia. Ajali za usiku za karibuni, je, zimetokea mchana au usiku? Maana tumewahi kusikia ajali mbili tatu hapa zimetokea na kupoteza wapendwa wetu. Tatoa mfano wa ajali 5 zilizotokea siku za karibuni kwa mtiririko wa jinsi zilivyotokea. Moja, ajali ya wilaya ya Bunda iliyoua watu 9. Ajali hii ilitokea majira saa 10 jioni katika kijiji cha Kiandege. Haisi iliyohusika na ajali ina leseni ya safari za mchana. Ajali ya Babati mkoani Manyara iliyoua watu 4. Ajali hii ilihusisha lori na basi lililobeba wanafunzi lililotoka majira ya saa 10:45 alfajiri. Ajali hii ilitokea usiku, lakini basi la wanafunzi lilikuwa linawapeleka wanafunzi vituo vya karibu ili wapande magari ya kwenda makwao. Ajali ya tatu ni ile ajali iliyotokea Manchari kule Dodoma iliyoua nao watu 4. Ajali hii ilihusisha Costa Special Hire na lori. Special Hire haina ratiba maalum, muda wowote inatembea. Ilianza safari saa 10 jioni huko Kahama na kupata ajali majira ya saa 1 kasoro mkoani Dodoma, kushakuwa kumekucha, sio usiku tena. Lakini ajali ya 4 na ya 5 ni ajali zile mbili zilizotokea mkoani Mbeya. Ajali ya basi la Shariline iliyotokea Chimala ilitokea saa 1:10 jioni, lakini ratiba ya basi ni kutoka Sumbawanga saa 12 asubuhi na kufika mwisho wa safari saa 9 mchana. Gari ilichelewa safari, hivyo kusababisha ajali kutokea usiku. Ajali ya basi la AN Class, ajali Hii ilihusisha basi lililoanza safari saa 12 asubuhi jijini Mbeya ilipata ajali majira ya saa 1 asubuhi. Hii ni ajali ya mchana. Kwa takwimu za jeshi la polisi kwa miezi 6 tangu kuanza kwa safari za usiku, ajali za usiku zilikuwa chache kuliko zilizowahi kutokea mchana. Kwa imani yangu na hayo machache niliyoyaeleza kwenye andiko hili, bila shaka tutakuwa tumepata mawili matatu yanayohusiana na nini maana ya usiku na vipi hizi ajali za usiku. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutane tena wakati mwingine.
Asante sana Nasr Mansur Nasr, mkurugenzi wa huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani nchini Tanzania RSA. Umeendelea kutupa elimu kuhusu masuala haya ya barabarani. Tumesikia hapo Fredi, kwa takwimu ambazo amezisema hapa kwa uchache ni kwamba ajali ambazo zinatajwa kuwa ni za usiku ni chache kuliko ambazo zimetokea mchana. Za mchana zinaonekana kidogo ziko juu. Kwa hivyo ni kuendelea kuwa makini, kumakinika madereva wanapokuwa wako barabarani, kumakinika nyie abiria na kupaza sauti pale ambapo inatokea kuvihatarisha ama viashiria vyovyote vile vya ajali unapokuwa safarini, ama hata ukiona gari inaenda mwendo kasi, umekalili hata namba, piga simu. Polisi 112 unawapigia, unawataarifu, jamani, kuna gari moja imeonekana huku imepita hapa, iko moto kweli kweli, namba hii hii hii. Itapendeza zaidi.
Ripoti na tahadhari ndani ya Drive Back.